بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. الأصل الحادي عشر: منهج السلوك والأخلاق عند أهل السنة والجماعة. Tayari tulishaanza msingi huu wa 11 katika majlisi iliyopita, ambapo unazungumzia suluk, mienendo na tabia kwa ahlu sunnati wal jamaa. اليوم نبدأ من قول الشيخ قال: وأهل السنة والجماعة يتواصون بقيام الليل. وأهل السنة والجماعة يتواصون بقيام الليل. Na ahlu sunna wal jamaa wanahusiana na suala zima la kusimama usiku, swala za usiku. Liannahu min hadi nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kwa sababu kufanya hivyo ni katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. ولأن الله سبحانه وتعالى أمر نبيه صلى الله عليه وعلى آله وسلم بقيام الليل. Na kwa sababu Allah subhana amemwamrisha mtumewe alayhi salatu wassalam kuhusiana na suala la kusimama usiku, swala za usiku. Walijtihadi fi ta'atihi jalla wa ala, kama ambavyo Allah amemwamrisha mtumewe kujitahidi katika kumtii Allah jalla jalaluhu. وعن عائشة رضي الله عنها أن نبي الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم, na inasimuliwa kutoka kwa Bi Aisha Allah amuwie radhi kwamba Mtume sala na salamu zimfikie, kana yaqumu min al-lail, alikuwa anasimama usiku katika sala za usiku, hatta tatafattara qadama, mpaka miguu yake inavimba, yani min tuli al-qiyam, kutokana na urefu wa kisimamo katika sala za usiku. Alayhi salatu wassalam alikuwa anasimama mpaka miguu inavimba. Faqalat Aisha, akasema Bi Aisha, lima tasna'u hadha ya Rasul Allah, kwa nini unafanya hivyo ya Mtume wa Allah? Waqad ghafara Allah laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, ili hali Allah tayari ameshakusamehe madhambi yako yaliyotangulia na yatakayochelewa. Tayari una msamaha wa Allah azza wa jalla, tayari umeshasamehewa madhambi yako. Sasa tabu zote hizi za qiyamul laili watafuta nini kama msamaha tayari unao? Yani kama vile jihurumie, punguza kusimama, usisimame mpaka miguu ikavimba. Na kama unasimama kuna siri gani katika hili? Ile hali tunavyojua tayari madhambi yako umeshasamehewa. Je, kuna dalili ndani ya Qur'an kwamba mtume kasamehewa madhambi yake, ma taqaddama wa ma ta'akhkhar? Ipo dalili? Aha, tafadhalu ya ahla al-Qur'an. Inna fatahna laka fathan mubina. Thumma madha ba'da dhalika? Ha? Aywa, liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wama ta'akhkhar. Msamaha umetangazwa wazi kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akasema baada ya kuulizwa Nabi Aisha radhiyallahu anha, afala uhibbu an nakuna abdan shakura, je, nisipende mimi kuwa ni mja mwenye shukrani? Yani hicho ulichokitaja kwa kuwa nimesamehewa madhambi yangu ni neema hii. Je, nisiwe mwenye shukrani kwa Allah azza wa jalla kwa kumshukuru kwa neema hiyo aliyonineemesha nayo? Kwa hiyo hii qiyamul layl ni shukrani hii, namshukuru Allah azza wa jalla. Ashahid, qiyamul layl, kusimama usiku ni katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo basi ahlu sunna wal jamaa wanahusiana, wanahimizana Kuhusiana na kuihuisha ibada hii ya kusimama usiku walau birak'ataini, angalau kwa rakaa mbili. Wa huwa min hadi salaf, yani na wema waliotutangulia vile vile, hii kwao ilikuwa ni ibada adhim. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Al-ashar ni wakati wa usiku wa mwisho, kwa hiyo wanakuwa macho, wanasali, wanamtaka msamaha Allah azza wa jalla. Wa fil hadithi sahih yanzilu rabbuna tabaraka wa taala ila as-samai ad-dunya hina yabqa thuluthu al-layli al-akhir. Allah anateremka mpaka mbingu ya dunia kila inapobaki theluthi ya mwisho katika usiku, na huu ndio muda wa qiyamul layl. Kwa hiyo ni fursa hii kwa kumwenzi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam na kufuata mwongozo wake. Watu wasiendelee na mboyoyo umbea mpaka saa 7 usiku, wanalala, wanakuja kuamka jua limeshatoka, wanakuja kuswali alfajiri, haijulikani hii ni alfajiri au ni duha au ni swala ya Idi. Qala wa ahlu sunnati wal jamaa yathbutuna fi mawaqif al-imtihan, na ahlu sunna wal jamaa wanakuwa na thabat katika mitihani, pale wanapotahiniwa wanakuwa na thabat mitihani ya aina yoyote, alimtihan fi dinihim wa fi dunyahum, iwe ni mitihani inayogusa dini yao au inayogusa dunia yao. Wadhālika bisabri 'inda albala, na maana ya thabat katika mawaqifu alimtihan ni kuwa na subra pale wanaposibiwa na balaa na majanga. Washukri 'inda arrakha, na wanamshukuru Allah azza wa jalla wanapokuwa na neema. Waridha bimurri alqada, na wanaridhia pale inapopita qadari chungu. Kwa hiyo ahli sunna wal jamaa wanakuwa na thabat kwenye mitihani, wanavumilia, na kwenye neema wanashukuru, na kwa chochote katika qadari ya Allah wanaridhia, kama qala alayhi salatu wassalam, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lilmu'min in asabathu madha, in asabathu madha, ha, in asabathu sarra shakara fakana khairan lahu wa in asabathu dharra sabara fakana khairan lahu. Kwa hiyo mu'min akisibiwa na khairi, alhamdulillah, anamshukuru Allah na shukrani kwake inamuongezea khairi fauka ya khairi, na akisibiwa na matatizo anasubiri, na ile subra inakuwa ni sababu ya kulipwa na Allah azza wa jalla, lianna as-sabra ibada. Qala Allah tabaraka wa taala, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, si vinginevyo, kwa hakika wenye kusubiri watalipwa malipo yao pasi na hisab, yani malipo makubwa. Kwa hiyo sabirun, yani inaingia vile vile asabru inda al-ibtila, kusubiri pale ambapo mtu atasibiwa na matatizo. Ukisubiri kama inavyotakiwa, basi unaingia katika aya hii. Waqad qala alayhi salatu wassalam, innama sabru inda sadmati alula, subra siku zote inakuwa ndiyo subra halisi pale inapoanza mwanzo wa pigo. Aliyasema haya maneno alipomwambia ama alipokutana na yule mama yupo makaburini kule analia, kafiwa na mtu wake wa karibu, anaomboleza kelele. Bwana Mtume akamwambia, ewe mwanamke, ya amatallah ittaqillaha wasbiri, vumilia mama, muogope Allah, tayari huyu ashakufa. Sasa kugaragara makaburini huku kelele haina faida, unamkasirisha Allah. Akamwambia, ilaika anni fa innaka lam tusab bimusibati, niondokee hapa, huu msiba haukuhusu, ndio maana wewe hulii, niache mimi nilie. Basi hajajua maskini kama anayempa nasaha ni mtume wa Allah. Baada ya watu wanamwambia, mama, unajua lakini yule ni nani? Nani kwani? Mtume yule. Ala. Basi ikabidi afunge safari aende kwa Rasulullah. Ya Rasulullah, sikujua bana, yaishe, nisamehe. Bwana mtume akamwambia, yote kwa yote, asabru inda sadmati alula. Hii subra ambayo inaanza sasa hivi, ushalia, ushaharibu, yani machozi yamekauka, ndo acha tuvumilie tu mpango wa Allah. Hii sio subira, huku ni kushindwa.
Kwa hiyo inama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, pale unaposibiwa na matatizo unavumilia. Mwanzo wa tatizo sio umesibiwa na mtihani, umeenda kwa mganga huyu, umeenda Simbawanga, umeenda Pemba, umeenda Tumbatu, umeenda wapi, tunguri zote zimefeli, atafanyaje mtihani wa Allah? Inma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Hapa hakuna subra, haya ni magendo, na Allah huwa hakubali magendo. Kwa hiyo subra ni pale pale kama umesibiwa na matatizo, yani unajitibu kwa njia za kisheria na unaendelea kuvumilia, kama ni kwenda hospitali, kama ni kusomewa arruqya ash-shar'iyya, lakini usifikie mahala ukapita vichochoro ambavyo si halali, alafu pia ukafeli, ndio ukaona hapa sasa hakuna namna, ngoja tu nirudi kwa Maulana. Maana yake maisha tunayoishi mara nyingi watu hurudi kwa Allah yao yakishawashinda hapa duniani, lakini kama wataweza hata kutumia njia za magendo basi watapita huko. La, as-sabru inda sadmati al-ula. Wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, na mtume pia anasema inna 'idhama al-jazai ma'a 'idhami al-bala, hakika ukubwa wa malipo inategemea na ukubwa wa mtihani. Yani kila mtihani unapokuwa mkubwa na ukauweza ukavumilia, malipo yake pia yanakuwa makubwa. Na ndio maana mitume wana jazaa kubwa, kwa sababu mitihani yao pia ilikuwa ni mitihani mikubwa, kama qala alayhi salatu wasalam, ashaddu an-nasi bala'an al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal yubtala al-mar'u ala qadri dinihi. Watu ambao wana mitihani migumu ni mitume wote hao waliotutangulia mitume kabla ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, yani walipitia mitihani migumu. Kina Yunus mpaka wamemezwa na samaki, raia wamemtupa baharini. Kina Musa wasekeseke na Firaun, watu wanatimuana mpaka ikatokea miujiza kuichana bahari. Safari za usiku usiku, kina Ibrahim ndio usiulize, watu wakakoka moto wakamtumbukiza humo. Wewe ukiona tu moto kuni ya kwanza, jamani yaishe basi, ilikuwa bahati mbaya ile, sitorudia tena, niko pamoja na nyinyi. Lakini hawa watu walivumilia sabr, kina Yusuf pamoja na mitume wengine wote. Kwa hiyo inna idhama aljazai ma idhami albala, ukubwa wa malipo inategemea na ukubwa wa mtihani. Na mitihani lazima, ila kila mmoja anatainiwa kwa kadiri ya dini yake. Ukiona vimitihani vyako vidogodogo hivi vya primary, yani wewe imani yako pia ya kiprimary primary, eh? Ukiona ule una yale mamitihani makubwa kubwa, basi inawezekana ikawa ni ishara kwamba imani yako pia ni kubwa. Lakini mitihani huwa haitafutwi, eh? Yani siku zote mtu unajaribu kuwa mbali na majanga, yakikutokea sasa ndio unavumilia. Useme acha mimi nitafute mtihani mkubwa nikajipime imani. Kwa hiyo unatafuta sehemu moja huko unaenda, kuna mambo ya ajabu ajabu, na wewe unakaa pale, watu wanakunywa hapa, ngoja na mimi nione nitaweza kuvumilia huu mtihani. Hapana, mitihani haitafutwi, eh? Ile ikitokea ndio unapambana nayo sasa. Qala wa inna Allaha idha habba qauman ibtalahum, na Allah anapowapenda watu huwapa mitihani. Faman radhiya falahu ridha wa man sakhita falahu sakhat, atakayeridhia Allah naye atamridhia, atakayechukia naye atachukiwa. Qala ahlu sunnati wal jamaa la yasaluna Allah albala. Nukta muhimu hii, wana sunna hawamuombi Allah mtihani. Mashekhe usende bichi bana, kule wanawake hawana stara, dini yako itayumba hiyo. Naacha nende bana nikajipime imani. Naweza ukapima imani alafu ukakuta jiwe uliopimia zito zaidi kuliko imani yako. Kwa imani ile ikarushwa ikatoka mpaka kwenye kilo. Kwa hiyo ahli sunna wal jamaa la yasaluna Allah albala, hawamuombi Allah mitihani kwa namna yoyote yani, bali wanamuomba Allah walinde na mitihani. Na imekuja katika dua ya Mtume, wa idha aradta fitnatan faqbidni au biibadika fitna faqbidni ilayka ghaira maftun, utakapotaka kuwatahini waja wako basi mimi niondoe kabla huo mtihani. Kwa hiyo la yasaluna Allah albala, wana sunna hawamuombi Allah matatizo. Wala yatamannuna dhalika, wala hawatamani kusibiwa na matatizo. Kutamani pia haifai.
Liannahum la yadruna hal yathbutuna fihi am la, kwa sababu hujui utakapokuja huo mtihani utaumudu ama mtihani utakumudu wewe. Walakin idha btulu sabaru, lakini wanasunna watakapotahiniwa sasa wanakuwa na subra, hawaombi mtihani uje, ile utakapotokea huo mtihani wanakabiliana nao kwa kuwa na subra na uvumilivu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, la tatamannu liqaa al-adu, kwa sababu huu ni mtihani, msitamani kukutana na adui hata kwenye vita yani, sawa sawa. Wasalu Allah al-afia, na muombeni Allah usalama, afya katika dini yenu, alafia katika mili yenu, alafia katika maisha yenu. Kuna mmoja alishawahi kuomba kwamba ya Allah, kama umeniandalia adhabu yoyote huko akhira, naomba uitangulize hapa hapa duniani, niadhibie hapa hapa ili kule nisalimike. Akapata tabu yule bwana, akaambiwa ilikuwa sio dua ya kuomba hii, kwa nini uombe uharakishiwe tabu? Yani kama ya Allah, ulikuwa umeniandikia adhabu, naomba unisamehe, unifutie hiyo adhabu, sio kwamba naomba uniwaishie nikifika. Utaiweza? Walafu unaijua hiyo adhabu iliyoandaliwa. Kwa hiyo usijiombee matatizo kwamba bora tu tumalizane hapa hapa duniani, huko mimi nisikute kitu, mteremko tu. Ah, kweli omba tumalizane, lakini kwa namna ya kusamehewa, sio kwamba ya kule iletwe huku. Ndio maana katika dua muhimu ni kumwomba Allah al-afia, wasalullaha al-afia, usijiombee matatizo siku zote. Ndio maana tunaambiwa hata maradhi ni sababu ya kusamehewa madhambi. Mtu anaposibiwa na maradhi na akawa mvumilivu, anasamehewa madhambi. Kwa hiyo kwa maana hii mwenye kusibiwa na maradhi akavumilia yale maradhi anakuwa ni neema, kwa sababu ni sababu ya kufutiwa madhambi. Pamoja na hivyo, haifai kujiombea maradhi kwamba ya Allah, mwaka mzima mimi nimekaa bila kuumwa, huna huruma na mja wako, hutaki kunifutia madhambi. Allah, naomba hata kama mafua. Maana waweza wakasibiwa na mafua wewe mpaka pua ikawa nyekundu kwa kufutafuta. Kwa hiyo usiombe matatizo, lakini atakapo kusibwa hayo maradhi sasa vumilia. Qala la tatamannu liqaa al-aduwi was'alu Allah al-afiyah fa idha laqitumuhum fasbiru, lakini mtakapokutana nao sasa kuweni na subra, msiingie mitini. Kama ni katika vita kuweni na subra, au mitihani mingine yoyote. Sababu hapa limetajwa neno al-adu, lakini hadithi inakusanya kila jambo ambalo yani halipendezi kawaida katika maisha ya mwanadamu, katika mambo ya matatizo na mambo mengine. Qala ahlu sunnati wal jamaa la yaqnatuna wala yasuna min rahmatillahi inda almihan, na wana sunna hawakati tamaa na rahma za Allah azza wa jalla pale panapokuwa na matatizo, yani hali iwe tete itakavyokuwa, lakini wanasema mahma tala duja sawfa yatluhu sabah, usiku uwe mrefu utakavyokuwa, asubuhi itafika tu. Kwa hiyo wanasunna wanaishi na matarajio pale wanapokuwa na matatizo, wanatambua inna rahmatallahi qaribun min almuhsinin. Idhan la yaqnatuna, hawakati tamaa, wala yasuna min rahmatillahi inda almihan, hawakati tamaa na rahma za Allah pale wanapokuwa kwenye mitihani. Lianna Allah ta'ala qad harrama dhalik, kwa sababu Allah ameliharamisha hilo. Lipi hilo la kukata tamaa, eh? Innahu la yasu min rauhi llahi illa alqaumul kafirun. Kukata tamaa hii ni sifa ya makafiri. Walakin yaishuna ayyam albalai ala amali alfaraj alqarib wan-nasr almuakkad, lakini wanapokuwa katika mabalaa na majanga wanaishi wakiwa na matarajio ya nusra ya Allah ya karibu, na wana uhakika kwamba Allah atatunusuru tu jamani. Liannahum yathiquna biwa'di llah, kwa sababu wanaamini hasa juu ya ahadi ya Allah. Wayalamuna anna ma'a al-usri yusra, na wanatambua kwamba baada ya dhiki faraja, kama Allah alivyosema hivyo, inna ma'a al-usri yusra. Wayabhathuna an asbabi al-mihani fi anfusihim, na wanaposibiwa na matatizo wanajikagua wao wenyewe kwamba tumekosea wapi, tumeharibu wapi. Wayarauna anna almihana walmasaiba la tusibuhum illa bima kasabat aydihim, Na wanaona wanasunna kwamba matatizo mara nyingi yanapowafika basi inakuwa ni kwa sababu ya matendo yao, kwa sababu ya amali zao. Wayalamuna anna an-nasra qad yataakhar, na wanatambua kwamba nusra ya Allah huenda ikachelewa, bisababi alwuqu'i fi almaasi au at-taqsir fi al-ittiba', kwa sababu ya kufanya maasi au kuzembea katika kufuata sheria. Inawezekana haya yote au baadhi yake akawa ni sababu ya watu kutahiniwa. Kwa hiyo kabla ya kuanza kulalamika, Allah, mbona waja wako wengi hujawapa mitihani, umenipa mimi tu, mimi naswali swala tano, mimi na swala ya alfajiri, maji ya baridi na tawadha. Sasa Allah, kuna watu hawaswali hata swala moja, wahuni wahuni tu, mbona wana afya nzuri, hawana matatizo, mimi ndo nina matatizo. Huu ni mtihani, vumilia, lakini angalia wapi umeharibu, kwa sababu kupewa mitihani pia ni ishara kwamba Allah anakupenda. Alaysa kadhalik? Liqaulihi subhanahu wa ta'ala, wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum, na hakuna msiba wote utakao kusibuni isipokuwa kwa sababu ya chumo la mikono yenu. Qala wala ya'tamiduna fil mihan wa nusrati ad-din ala al-asbab al-ardiyya wal-ighra'at ad-dunyawiyya was-sunan al-kawniyya, na wanasunna wanaposibiwa na mitihani hawategemei katika kuitatua hiyo mitihani sababu za ardhini hizi na maghuri ya dunia na sunna za kilimwengu, hawategemei tu hayo. Kama annahum la yaghfiluna anha, kama ambavyo hizi sababu za kilimwengu hawazipuuzi, yani wanafanya asbabu lakini wanamtegemea Allah azza wa jalla, wala hawaishi tu kwenye asbabu. ويرون قبل ذلك أن تقوى الله تعالى والاستغفار من الذنوب والاعتماد على الله والشكر في الرخاء من الأسباب المهمة في تعجيل الفرج بعد الشدة. Na wanaona kabla hizi sababu za kidunia kumcha Allah, kumuomba Allah maghfira, kumtegemea Allah, kumshukuru Allah ni katika sababu muhimu sana za kufarijiwa baada ya shida. Kwa hiyo pamoja na sababu za kidunia, lakini wanatanguliza kwanza sababu za kisheria. Ukitegemea tu sababu hizi za kidunia, wewe utakuwa mshirikina. Hii haina maana kwamba wanazipuuza hizi sababu za kidunia, lakini kipaumbele inakuwa ni sababu za kisheria ambazo ni taqwa Allah, al-istighfar min adh-dhunub, al-i'timad ala Allah, ash-shukru fi ar-raha. Kwa hiyo kweli unapoumwa kajitibu, lakini pia muombe Allah maghfira, mtegemee Allah, muombe Allah akupe shifa. Usitegemee tu ile dawa au yule daktari, hata kama ni mahiri kiasi gani. Na mara nyingine watu husema maneno ya kufru, kama sio daktari fulani angekufa yule. Sasa daktari anamiliki uhai wa mtu. Laula Allah thumma kadha, alaysa kadhalika? Laula Allah thumma at-tabibu al-fulani mathalan. Kwa hiyo kwanza anayetangulizwa ni Allah, alafu haya mengine yanakuja baada dhalika. Muda unaturuhusu tukamilishe kipengele kilichosalia. Wa ahlu sunnati wal jamaa yakhafuna min uqubati kufri an-ni'mati wa jahdiha, wana sunna wanaogopa dhambi ya kuikufuru neema. Yani kuikufuru neema, umeneemeshwa alafu unajifanya kama vile huna neema. Walidhalika tarahum ahrasa an-nasi shukran wa hamdan lillah, ndio maana utawaona wana sunna ni katika watu wenye pupa katika kumshukuru Allah na kumhimidi. Wa adwamahum alaiha fi kulli ni'matin saghiratin kanat au kabira, na wanadumu katika shukrani katika kila neema iwe kubwa ama iwe ndogo. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, Mtume amesema undhuru ila man huwa asfalu minkum, siku zote katika neema mtazame yule ambaye yuko chini yako. Wala tandhuru ila man huwa fawqakum, wala msimtazame yule ambaye yuko juu yako. Fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaykum, mkifanya hivi hii itakupelekeeni msidharau neema mlizoneemeshwa na Allah azza wa jalla. Wewe unamwangalia mtu anatembea na baskeli, wewe unatembea kwa miguu, jamani, yale ndio maisha yale. Baskeli ilikuwa saizi nishafika sijui wapi, nishafika wapi. Kwa hiyo unajiona kama vile huna neema, lakini angalia, una miguu miwili, kuna mwenzako ana mmoja hawezi kutembea.
Sasa wewe mwenye miwili tayari hii ni neema. Mwenye baskeli anamwangalia naye mwenye pikipiki, angalia anavyoenda haraka haraka, anatutia tu vumbi. Siku nikipata pikipiki watakoma. Kwa hiyo unaona baskeli sio neema, wakati kuna mtu anatembea kwa miguu anatamani hiyo baskeli. Haya, mwenye pikipiki naye anaenda kwenye gari, wa hakadha. Kwa hiyo siku zote ukimwangalia wa juu yako katika hizi neema utaona kama vile wewe umesahaulika, lakini angalia wa chini yako. Na siku zote yani kuwa utakavyokuwa, kuna watu umewazidi kwenye vitu vingi. Kuna bwana mmoja katika wema aliyotangulia alikuwa kipofu, kiwete, ana matatizo chungu nzima, lakini watu walikuwa wanamshangaa wanapomtembelea, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtala bihi kathiran min khalqi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Sema namshukuru Allah bana kwa kunineemesha. Watu wakaambia wewe una neema gani? Wewe huoni? Wewe umekaa tu hapa wa kibaskeli sijui wa kitu gani wakokotwa. Asema inatosha kuwa neema kwamba mimi nina ulimi naweza kumshukuru Allah kwa kutumia huu ulimi. Hii tayari ni neema. Sasa leo angalia mtu kapata tatizo dogo tu dunia nzima itajua, utafikiri yeye ndo mwenye tatizo kubwa. Nenda hospitali ya utaona kwamba wewe ni mzima, unaweza ukatoka na ugonjwa wako kwamba da, mimi natania hizi huku kuna watu wanaumwa. Kuna watu wanapona wakishafika tu hospitali. Kwa hiyo ukitaka kutambua ukubwa wa neema ya Allah, muangalie yule ambaye yuko chini yako. Lakini ukitaka kuongeza kasi kwenye ibada, muangalie yule ambaye yuko juu yako, kwamba angalia fulani anavyofanya na mimi nafikaje katika kufanya vile. Lakini neema hizi za kidunia, angalia wa chini hawa, itakuwa ni sababu ya wewe kumshukuru Allah azza wa jalla. Qala ahlu sunnati wal jamaa yatahalluna bi makarimi al-akhlaq wa mahasini al-a'mal, na wana sunna wanajipamba na tabia njema na amali njema pia. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, akmalu al-mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, mu'mini aliyekamilika katika iman ni yule mwenye nzuri tabia. وقال صلى الله عليه وعلى آله وسلم إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة, hakika katika wale ambao ni vipenzi wangu na watakao kuwa karibu sana na mimi siku ya kiyama, ahsanukum akhlaqa, ni wale ambao wana tabia nzuri. وقال صلى الله عليه وعلى آله وسلم ما من شيء يوضع في الميزان أثقل من حسن الخلق, hakuna kitu ambacho kitawekwa kwenye mizan alafu kiwe kizito kushinda tabia njema. Qala wa inna sahiba husni alkhuluq la yablughu bihi darajata sahibi as-sawmi was-salah, na hakika mwenye tabia nzuri tabia yake ile itamuinua daraja siku ya kiyama mpaka afikie daraja ya mtu aliyekuwa anafunga na mtu aliyekuwa anasali. Kwa hiyo katika sifa za Ahlu Sunna wal Jamaa wanajipamba na tabia nzuri, kwa maana ya tabia nzuri kwenye miamala yao, kwenye kauli zao, katika kila kitu chao wanachokifanya, basi wanachunga tabia nzuri alizozifundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Leo tukomee hapa, kesho biidhnillahi taala tutaona akhlaqu salafi salih, baadhi ya tabia za wema waliotangulia, ili nasi tuige katika tabia hizo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.